Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, timu leo tena kama ambavyo mmesema, sisi tuko njiani na hapa tunaelekea Morogoro, na hii ni safari ya mwisho ya mke wa Babu Tale ambaye tunaelekea kumsindikiza. Niko na Madi Ali. Wengi mnamfahamu Madi kwamba ukiachana tu na kuwa mwanamuziki, lakini amekuwa karibu sana na familia ya Tale Tale toka enzi ya marehemu Abdu Bonge, Babu Tale, wakina Mjomba Idi. Pengine yeye anaweza kuwa na mengi zaidi ya kuzungumza juu ya kifo cha shemeji yake Shamsa ama Shammy TZ.
Ni kati ya marafiki wa karibu kabisa na marehemu Shamsa Ahmad Kombo, au ni ndugu pia kabisa kutokana na namna ambavyo tumeishi kwa kipindi kirefu. Shamsa alikuwa ni kati ya wanawake ambao wana uthubutu, wanawake ambao wanatamani kutimiza ndoto zao kwa haraka, wanawake ambao wanatamani maendeleo. Pia ni kati ya mama ambaye alikuwa bora sana kwa sababu ya namna ya malezi ambayo tunaona alivyokuwa anawalea watoto wetu. Mpaka umauti unamfika alikuwa na watoto almost watatu, lakini kuna watoto wengine ambao walikabidhiwa na marehemu Abdu Bonge ambaye ni baba yake, kaka yake na Babu Tale. Kwa hiyo akawa analea watoto kama watano hivi nyumbani kwake. Kwa umri ambao yuko nao yeye na usichana ambao yuko nao yeye na maisha ambayo tunajua ya Kiswahili Swahili, lazima kungekuwa kuna miayusho miayusho namna ambavyo malezi yanaendelea kwa wale watoto ambao labda sio watoto wake, lakini kwake yeye haikuwa hivyo. Walichokuwa anapata watoto wake ndio hicho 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 alikuwa anapata watoto wengine. Kwa hiyo mi kwangu naona ni kama mwanamke wa mfano kabisa kwa wanawake wengine wote. Ni kweli tunaweza tukakaa tukafikiria mengi kwamba Mungu ametenda kitu ambacho wengi hatujakipenda, lakini nafikiri ndo kazi yake. Mungu yuko kwenye kazi, yuko kazini. Sisi ni watu wake, sisi ni watu wake. Ni lazima siku moja atuchukue tuendelee na maisha mengine huko sehemu nyingine ambapo yeye Mwenyezi Mungu ametuandalia. Kwa hiyo
Nani Tale alikutana vipi na Shamsa?
makutano ya Tale na Shamsa ilikuwa ni zamani sana, ni zamani sana. Tukipiga mahesabu hapa kwa sasa hivi mpaka tumefika 2020, ina maana ni kama miaka 25 nyuma. Walianza tu kama marafiki kwa sababu walikuwa wote wanakaa sehemu moja ya kota fulani zilikuwa pale Mwembe Chai Magomeni, kuna kota zilikuwepo pale. Kwa hiyo Shamsa alikuwa anaishi pale na familia yake, na pia Babu Tale naye alikuwa anaishi pale na familia yake. Kwa hiyo urafiki wao ulianzia pale, then wakaja wakawa mtu na girlfriend wake, wakaja akawa mtu na mkewe, wakaja akawa mtu na mzazi mwenzie. Yeah.
Okay. Ratiba ikoje so far, ratiba ya awali?
Ratiba ilitoka toka jana na ndo ambayo saizi tunaitekeleza kama hivi ninavyoongea, na nafikiri kuna namna ya mawimbi mawimbi unayasikia ni kwamba tuko njiani tunaelekea Morogoro Mkuyuni, kwenye kijiji cha kina Babu Tale ambapo ndo amelazwa watu wote wa familia ya kina Tale, baba yake na watu wengine pamoja na marehemu Abdu Bonge, Ali Zungu, Mwana Hawa, Ibra, wote hao ni familia ya Tale, ndo ambapo tunaenda kumlaza Shamsa. Kwa hiyo ratiba nafikiri mpaka mida ya saa 7 ndo tutakuwa tunaupumzisha mwili wa marehemu. Kama kutokuwa na mabadiliko yoyote basi tutakujulisha, lakini ratiba toka jana imetoka ni kwamba saa 7 ndo muda ambao baada ya swalata dhuhuri ndo muda ambao tutakuwa tunampumzisha marehemu Shamsa.
Huyo ni Madi.
Ndio.
Yeah, Madi.
Wakati wakiwa njiani kuelekea Morogoro pamoja na Askofu TZA kutoka hapa Clouds.
Sawa sawa.